Hujambo, karibu sana kwenye Kona Frag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwilasa. Leo tuanzie kwenye tetesi za usajili ambako inatajwa kwamba mshambuliaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Afrika pamoja na Dodoma Jiji Dickson Ambundo amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya Mbeya City kwa ajili ya msimu ujao. Ambundo ambaye msimu uliopita alicheza klabu ya soka ya Fountain Gate rasmi ameachana na klabu hiyo na anaelekea kwenye klabu ya Mbeya City, klabu ambayo pia imepanda ligi kuu msimu huu. KMC wanatajwa kwamba wamekamilisha usajili wa kiungo Eric Mwijage kutoka klabu ya Kagera Sugar, klabu ambayo pia imeshuka daraja, na hivyo msimu ujao Eric Mwijage atakipiga ndani ya wakusanya ushuru wa Kinondoni. Samuel Onditi, nyota wa zamani wa Azam FC, Ihefu na klabu ya soka ya Kagera Sugar, inatajwa amekamilisha usajili wa kujiunga na Mashujaa FC ya mkoani Kigoma kwa ajili ya msimu ujao 2025-26. Mlinzi wa Simba Che Malone Fondoh, raia wa Cameroon, anatajwa kwamba yupo kwenye hatua za mwisho za kujiunga na klabu ya USM Alger ya pale nchini Algeria kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo. Mlinzi huyo ambaye ana mkataba wa mwaka mmoja na kikosi cha Simba, inatajwa kwamba klabu hiyo imeamua kuachana naye na sasa anakwenda kujiunga na klabu ya USM Alger. Mbali na tetesi za usajili, pia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ipo kwenye maandalizi ya kucheza fainali za mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN ambayo itaanza rasmi tarehe 2 mwezi wa 8 nyumbani Tanzania. Stars itafungua dimba dhidi ya Burkina Faso. Zimesalia siku 12 kabla ya kuanza rasmi kwa mashindano hayo, na Stars wako Arusha kwa ajili ya michuano ile ya CECAFA ya kujiandaa na michuano ya CHAN kwa 2024 inayofanyika mwaka huu 2025. Ni hayo tu kwenye Kona Frag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwilasa. Asante, endelea kuifuatilia Travel TV.